Kwa muda mrefu hamjaruhusu kufungwa, mmefungwa na Azam bao moja, lakini leo mmefungwa mabao matatu.
Kilichopelekea kupoteza mchezo leo ni mabeki. Mabeki hawakuwepo kabisa leo, hatukuwa na mabeki. Maana Mwamnyeto alikuwa peke yake leo. Khalid Aucho alivyocheza leo namba yake sio. Hicho ndio chapelekea kikubwa so.
Kiwango cha nyota wenu Stephane Aziz Ki.
Hapana, hakuna mchezaji pale.
Eh?
Hakuna mchezaji saa hizi kashaisha.
Unakosema hakuna mchezaji una maana gani? Ni MVP wa msimu uliopita?
Najua kila mtu si anajua alikuwa MVP. Lakini kila mtu anaona anapocheza. Sio mechi moja, sio hii mechi ya leo, yani ni mechi zote. Toka ngao ya jamii wanacheza na Simba, mechi anacheza hivyo hivyo. Hakuna mabadiliko yote. Penati amelazimisha kupiga, amekosa penati. Angeachia hata mtu mwingine apige penati, sio lazima yeye apige kila siku.
Pole, mbona machozi yanakutoka wakati nyinyi kila siku mnawafunga wenzenu mnafurahia? Si ni pati ya mchezo?
Inategemea na mchezo sawa. Tabora. Bora hata ingekuwa si ndio timu gani? Sawa, mbona tumefungwa na Azam, tumepokea matokeo. Lakini sio na hiyo Tabora.
Nitegemea kupoteza kwa
Kwa hiyo Tabora haistahili kuwafunga.
Inastahili, lakini sio magoli matatu. Ingekuwa hata moja sawa, lakini sio matatu.
Poleni sana wananchi.
Asante, nashukuru.
Timu yenyewe?
Timu yenyewe ndogo na tufungaje timu ndogo? Mimi mwenyewe nimeumia, yani jamani.
Sasa nimewafunga.
Ah, yani timu ndogo hapo kitu kingine. Chama kaja na mkosi angetoka toka amekuja yeye Chama Yanga inashinda goli moja.
Eh?
Basi. Toka kaja Yanga yeye Chama.
Oh, ana gundu.
Mimi naumia kusema ukweli, naumia. Ah, naongea ukweli.
Chama tena Chama.
Ah, mimi naongea ukweli wachezaji wetu.
Oh, Chama kwa hiyo Chama na gundu.
Ah, Chama na gundu toka amekuja yeye sisi tunashinda goli moja tu. Mbona kipindi yeye yupo sisi kwa tunashinda vizuri.
Lakini si mlikuwa mnaambiwa kwamba timu yenu sasa hivi performance yake haipo vizuri, mlikuwa mnasema kwamba nyinyi mko vizuri.
Ndio sisi kwa tunajua tuko vizuri, lakini kwa Chama angetoka kwanza.
Kwa hiyo shida ni Chama.
Eh, mimi naona shida ni Chama tu.
Lakini ndio usajili ambao pengine
Na hisia ni kama vile
Lakini mbona hata washambuliaji hawafungi magoli mengi?
Matokeo ya mpira, mpira na matokeo
Hata washambuliaji
Wewe fikiria kipindi cha mwanzo sisi tulikuwa tunashinda ngapi? Tucheza na timu ndogo ndogo tulikuwa tunashinda ngapi? Leo hii wale watoto wa nani wa Tabora uwanja wa Milambo wanakuja kutufunga si tatu. Kweli tatu. Ah, inauma sana. Kitu kingine, mbona wachezaji wazuri wapo? Baleki yupo kila siku Dube Dube Dube, sasa tumemchoka Dube, wabadilishe wachezaji.
Dube mara hii tena umemchoka?
Ah, yani si Dube acheze sasa, lakini sio kila siku Dube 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 Dube, kwani wengine hawapo? Baleki mbona achezi? Si yupo? Kwani yule ajui yule? Yule ajui. Watu tunakata tiketi tunakuja kuangalia mpira bado tufurahi maumivu. Tabora timu ndogo sana ile.
Kitu gani cha kumwambia kocha wako Miguel Gamondi?
Unasema
Una kitu gani cha kumwambia kocha wako Miguel Gamondi?
Naweza kufanyaje?
Una kitu gani cha kumwambia kocha wako Miguel Gamondi?
Mimi kusema kweli, mimi kwa huyo Gamondi mwaka huu asipofanya vizuri tu atoke, tuachie timu yetu.
Mnakosa subra.
Eh?
Mnakosa subra na uvumilivu.
Ah, kwa sababu gani? Wewe jiulize kwa nini kuna baadhi ya wachezaji kwa nini hawachezeshi? Hiyo ndio swala ambalo sisi linatuuma.
Weka majembe yote mbele kule Baleke, Mzize.
Mbona Baleki hamweki kwa nini? Baleki kwa nini hamweki?
Cheza leo hujamuona?
Ah, chezi kipindi cha kwanza na cha pili. Yeye angemweka kwanza kampima angalia kama anaweza au la. Mimi kwa kweli nimeumia sana. Nimeumia sana.
Pole sana.
Ah, Tabora hawajui tatu jamani, Yanga kufungwa tatu.
Ingia kwenye mfumo.
Tatu toka lini?
Mara ya mwisho Yanga
Toka lini sisi tukafungwa tatu? Huyo Gamondi
Hata mtani wako Simba ameshindwa kukufunga.
Eti cha ajabu Simba miaka minne tumemburuza, leo watufunga watoto wa uwanja wao wa Milambo, uwanja wenyewe wa vumbi.
Kwa mwendo ule ndio tutamfunga kweli.
Na yule.